Na mtazamaji wa Supa TV, mechi imemalizika, Young Africans goli 1 na Simba goli 1. Burudani mtazamaji wa Supa TV, na hisi utakuwa umeiona mwenyewe, ijapokuwa hujaridhika ama umeridhika, lakini yote ndio amepangwa na Mwenyezi Mungu. Basi sisi kama waandishi wako pendwa, bado tuko na mashabiki mbalimbali wa Young Africans. Niko na MTUTU hapa ambaye alijitokeza siku ya leo kupata burudani hii ambayo imemalizika kwa sare pacha kwa pande zote mbili. Bwana MTUTU, mambo vipi?
Safi kabisa kaka.
Pole sana.
Hamna haja ya kunipa pole kwa sababu kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba mimi nimefaulu kwa sababu unbeaten yangu haijaharibika. Kwa upande wa pili wenzangu ndo labda unaweza ukawapa pole kwa sababu wenyewe walikuwa wanategemea kwamba washinde ili waweze kutamba mtaani kwa sababu wamemfunga bingwa.
Swala kubwa bwana MTUTU, siku ya leo wananchi walikuwa wanasema kwamba ni siku ya kufuta machozi.
Lakini yes, ndio.
Kile kicheko na furaha ndiyo siku ya leo ilikuwa inajirudia kwa kumfunga mtani, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri mpira umemalizika kwa pacha sare kwa upande zote mbili. Unazungumziaje mchezo huu wa leo?
Naweza nikasema kwamba ukiangalia historia ya Simba na Yanga, Simba hawajatuzidi sana kwa sababu Yanga ndo tunaongoza mara nyingi. Ukiangalia hata mechi iliyopita tuliweza kuwapiga magoli 2-1, kama na wenyewe ndo walitangulia tukaja tukawasawazisha goli mbili zote. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mechi ya leo kwanza tulikuwa hatuna pressure kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba tunakuja kushinda. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba tulikuwa na hofu yoyote, tulikuwa tunastahili kushinda, sema ni kwa sababu wa matokeo huwa yanakuja kwa namna mbili tofauti tatu, ndio kilichotokea. Lakini naweza nikasema kwamba sisi kwa upande wetu kwa siku ya leo soka tumeenjoy jinsi ilivyoenda, hatujapungukiwa chochote kwa siku ya leo sisi kama Young Africans.
Chances created zilikuwa nyingi. Young Africans ametengeneza nafasi nyingi katika vipindi vyote, cha kwanza na cha pili. Ugumu ulikuwa wapi kwa mastriker kuanzia wingers pamoja na striker siku ya leo ilikuwaje ambapo Yanga wakashindwa kuzitumia hizo nafasi na kuhakikisha wanaibuka na ushindi?
Ukiangalia kwa sababu timu ya Simba na wenyewe ni timu nzuri, japo sio nzuri kama Yanga. Kwa hiyo kila mchezaji huwa anatafuta nafasi kwa jinsi ambavyo yeye anaweza ili aweze kuonyesha talenti yake na aweze kujihakikishia namba kwenye kikosi chake. Ukiangalia mtu kama Onyango ni mchezaji ambaye kwenye mechi nyingi huwa anaachwa sana. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku ambayo inabidi na yeye aonyeshe kile alichonacho kwa sababu ili aweze kumhakikishia Mgunda kwamba mimi mwenyewe nina uwezo wa kucheza kama wenzangu, sio kuwa nakalishwa benchi kila siku. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba siku ya leo sisi tumecheza vizuri, sema na wenyewe wamecheza kwa kujihami, ndio maana tumeshindwa kupenya kwenye njia zao, na naweza nikasema kwamba wachezaji wetu wamecheza vizuri, ila ndio hivyo, bahati haikuwa upande wetu kivile yani.
Huyu ndio TK Master ambaye aliondoka. Huyu ndiye TK Master ambaye mlitarajia kiwango chake siku ya leo. Ama kuna mambo gani ambayo unaona kwa TK Master yamepungua na haujaridhika nacho? Watu hawajapima umri leo. Watu hawajatolewa kasi iliyozoeleka kutoka kwa TK Master. Unazungumziaje swala la TK Master siku ya leo na kiwango alichokionyesha kwa ujumla?
Swala la TK Master naweza nikasema kwamba ujue mchezaji anapotoka kwenye timu akienda timu nyingine kule anazoea mazingira mengine, anaporudi hawezi akakuta kile kikosi ambacho alikiacha. Ukiangalia kikosi ambacho TK Master alikuwa anacheza nacho msimu uliopita kabla hajasajiliwa timu nyingine, TK Master ndo alikuwa kama tegemezi kwa sababu kwanza alikuwa anakimbia mbio, anajituma sana, lakini sasa hivi baada ya kurudi manake amekuta kikosi kingine. Kwa hiyo lazima afundishwe kwamba bwana, sasa hivi mfumo pia umefanyeje, umebadilika, sio mfumo ule wa kipindi kile.
Umebadilika.
Sasa hivi mfumo uliopo ni mfumo wa kupiga pasi, unampasia mwenzako, sio kukimbia, sio kukimbia pia uweze kuacha mpira namna gani vipi vile.
Kwa kumalizia kabisa, kwa kumalizia bwana MTUTU, tumalizie ili uweze kupata muda, maana Jumatano na kibarua kingine na KMC, timu ambayo inazidi kuja kwa kasi sasa hivi.
Kwa hiyo sasa hivi TK Master ndio
Kwa kumalizia, waambie neno la mwisho mashabiki wa Young Africans ambao mpaka sasa hivi mioyo yao bado haijafurahia, bado haijaridhika, hususan ni weekend hii.
naelewa, ndio.
Watu walikuwa wanajiandaa kupata burudani baada ya burudani ya wananchi. Wape moyo wananchi kuelekea siku ya tarehe 26 siku ya Jumatano, Young Africans dhidi ya KMC katika uwanja huu huu wa Benjamin William Mkapa.
Hiyo ni mechi ambayo haitupi pressure kwa sababu kibarua ambacho tulikuwa nacho kilikuwa ni kibarua cha Simba. Pia kibarua ambacho tulikuwa nacho ni kibarua ambacho tulicheza na Azam, ambavyo mechi zote zimeisha salama kwa ushindi mzuri kwa sababu unbeaten inaendelea. Kwa hiyo Jumatano sisi kama Young Africans, mashabiki wa Yanga, hatuna shaka kabisa. Kinachotakiwa tu ni wachezaji wafanye mazoezi ya kutosha ili kuweza kuadabisha hawa KMC. Lakini kwa sisi kama mashabiki hatuna pressure kabisa. Yani kitu ambacho kilikuwa kinatupa wasiwasi ni Azam, Simba na Singida Big Star ambao bado hatujakutana nao. Au Singida Big Star naweza nikasema ndo wanatupa pressure kwa sababu hatujawahi kukutana nao hata siku moja. Lakini kwa hawa Simba walikuwa wanatupa pressure kidogo tu na Azam.
Nikushukuru sana, ukapumzike ili uweze kupata pumzi kuendelea kuishabikia timu yako pendwa ya Young Africans.
Asante sana Super TV, nisogezee Yanga yangu.